Tutakuwa na mchakato wa katiba mpya kuanzia hapa tulipo. Tuliandaa sheria ya mfano ambayo itaongoza huo mchakato, kwa sababu jambo lolote lazima liongozwe na sheria, na huo mchakato wa katiba mpya kuiondoa hapo ilipokwama kwenda hadi tuipate, inahitaji sheria ya kuiongoza, na hiyo sheria ya mfano sisi tulishaiandaa. Kwa hiyo kazi kubwa iliyopo niseme ni yetu wananchi. Sasa makundi haya tuliopo leo hapa Mwanza tuna kazi kubwa, na niseme ndugu zangu wananchi wenzangu, mambo mengi tumekuwa tukidhani kwamba wanasiasa ndio watakao tuletea katiba mpya. Tumebaki tukifikiria kwamba kinachotamkwa na wanasiasa ndicho hicho. Nataka kuwaambieni, ni lazima wananchi wa Tanzania tuamke. Yaani kwenye swala hili la katiba ni lazima kila mmoja wetu aamke. Kila ambaye anaumwa na maisha yake leo ajue maisha yake ni duni yalivyo, sio kwa sababu nchi hii ni maskini, sio kwa sababu nchi hii haikusanyi kodi na kupata fedha, lakini ni kwamba kwa sababu hatuna katiba nzuri, zile rasilimali tulizonazo zinakosa watu wa kusimamia vizuri ili ziende kwa watu wote. Rasilimali nyingi zinakwenda kwa kikundi kidogo cha wanasiasa. Wakishapata wao, basi maisha yao yanakwenda. Wanasiasa wanapenda mambo haya mawili tu. Jambo la kwanza ni madaraka. Akishakuwa na madaraka hayo mengine, na ukisoma hata katiba zao zinasema wao wanatafuta madaraka. Wakishapata madaraka hawajalishi kingine. Hicho kingine kwamba ni madaraka waangalie wananchi, hiyo sio kweli kabisa, kwa sababu kama ilikuwa kweli hichi kilio cha wananchi kutaka katiba mpya wangekitaka, kwa sababu hitaji la katiba mpya ni muhimu kuliko wakati mwingine wowote.
Kunahitajika busara itayarishe, iandae timu ya wataalamu wanaotokana na wanasheria kama ninyi, lakini pia wataalamu wa masuala ya mwafaka, wakae kama muda nakadiria kama miezi mitatu minne, wakae na hizi mbili, hata wakikaa na katiba ya Jamhuri ya Muungano pia, hata wakikaa na katiba ya Zanzibar pia, wajaribu kuharmonize, wajaribu kuianisha hizi nyaraka, waone nyaraka ipi inakosa nini. Wakishaandaa huo waraka wa mwisho, huo waandae waraka unaotokana na hiyo harmonization hiyo, huo waraka wakiuandaa, unaweza usiende tena bungeni, usiende tena si bunge maalum la vipi na nini. Waraka huo uende ukapigiwe kura na Watanzania ya ndio au hapana. Kama hiyo timu hiyo ya wataalamu itafanya kazi mchezo mchezo, waraka huo utakuja kupigiwa kura ya hapana na Watanzania. Kama wakifanya kazi nzuri, waraka huo utakuja kupigiwa kura ya ndio, na hiyo ndio itakuwa katiba mpya ya Tanzania kwa sasa.
Mnatuambia siku zote sheria haiwezi kuwepo bila jamii kuwepo. Kwa hiyo kinachotangulia kwanza ni jamii. Sasa tujiulize, kama tunafanya uchaguzi kwenye nzengo na hakuna tume ya uchaguzi na hakuna kupigana, kwa nini wakati wa tupigane? Na mimi ninawaambia katika nchi hii hatujawahi kuwa na sheria inayotokana na jamii yetu. Ndio maana tumetunga sheria inayomkataza mimi leo nikiwa nimeajiriwa siwezi kwenda kwenye msiba wa bibi yangu. Ndio maana tuna sheria leo inayosema kwenye NCF mwisho kusajili ni mke mmoja na watoto wanne. Na tumekuwa na nchi hii, tumekuwa na rais mwenye wake wawili. Sasa baba yangu angekuwa rais na wanawake sita, angefanyaje? Na twende kwenye hiyo, twende na Warioba. Warioba tume yake iliulizwa kule Tarime, no, Nata Serengeti, mmesema katiba hii ya rasimu hii ina maoni ya makundi yote ya watu, lakini bahati mbaya hakukuwa na haki za wanaume hazikuwepo. Na unajua ni kwa nini? Kwa sababu hakuna international convention ya wanaume.
Kwa hiyo sheria tulizonazo nchi zote ni International Convention zilizotafasiriwa kwa Kiswahili rahisi, halafu tunaita ni maoni ya nani? Ya wananchi. Kwenye mfumo wote wa serikali hakuna jambo lolote la mwananchi hata huyu mwananchi wa kawaida ambaye mimi namfahamu. Kwa hiyo tusidanganyane.
Mimi ninachopendekeza hasa hasa, yani hii katiba mpya itakayokuja, yani kwa kweli ihusishe kila nyanja, isiache hata kitu kidogo, kila mtu au kila sehemu au kila mahala, hii katiba mpya iwafikie watu, na kila nyanja iwe na yenyewe na haki ya kuweza kuingia katika hii katiba mpya. Isiwe tu katiba ya watu fulani, labda walemavu peke yao na nini, na hapana, ingie katika kila nyanja ambayo inatakiwa.
Ni kweli utashi wa kisiasa ni muhimu, lakini utashi wa jamii ni muhimu zaidi. Wanasiasa wao watataka katiba wanayoona ni vizuri. Ndio maana sasa hivi mnaona wanakimbia, turekebishe sheria za uchaguzi, tufanye nini ni nini, kwa sababu wao wanajua wanachokitafuta. Jamii ya bodaboda, jamii ya wakina mama ntilie, wao wanahusikaje? Hivyo ni vitu ambavyo sisi kama TLS tunavifungua kutengeneza mdahalo mkubwa, watu waweze kuchangia ili tuweze kupata katiba ya wote na wala sio katiba ya kikundi kimoja tu kwa ajili ya maslahi yake. Lakini la mwisho kabisa na kumalizia, kwa mujibu wa katiba yetu, katiba yetu imempa mamlaka makubwa sana rais, na mwenye jukumu la haraka na la haraka na la kuweza kuwezesha kwamba katiba ipatikane. Mimi naweza nikasema kabisa kwamba rais wa nchi ana nafasi kubwa. Akisema leo mchakato uanze, mchakato wa katiba unaweza ukaanza kwa haraka sana, kwa kuzingatia kwamba ibara ya 37 rais hawajibiki na wala halazimishwi kuchukua ushauri wa mtu yoyote, lakini analazimishwa au anawajibika kuchukua ushauri wake mwenyewe. Kwa hiyo kama atajishauri katiba ianze kesho, na wahakikishia nchi nzima kesho katiba itafanyaje? Itaanza. Kwa hiyo tuendelee kumuombea ili utashi huo na ushauri unaotoka moyoni mwake umshauri aweze kutekeleza hilo.
Kwa upande nimewasikiza vizuri wawezeshaji walipokuwa wakijaribu kuongelea hizi katiba ambazo mchakato wa katiba tokea ulivyoanza kipindi cha 2013 tukapata rasimu ya katiba, lakini baadaye pia 2014 tukapata katiba ambayo ilikuwa imependekezwa. Baadhi ya wajumbe wameonesha kwamba ni muda. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia sasa hivi ni mwaka wa 11 toka mwaka 2013. Sasa hivi tuna mwaka wa 11. Hakuna chochote kilichoendelea. Kwa maoni yangu nadhani sio sahihi kutumia hizi dokumenti zilizoko mezani. Inabidi tuanze upya. Lakini pili, kwa sababu muda umepita, mambo mengi yamebadilika. Lakini katika hizi katiba pendekeza na vitu vingi tumeona kuna haki mbalimbali. Kuna haki ya elimu, kuna haki ya kumiliki vitu, kuna haki nyingi. Lakini kuna haki ambayo sasa hivi nadhani nayo ni ya msingi, ni haki ya kupata mtandao. Nadhani serikali ama katiba yetu lazima itoe moja kwa moja kwamba huu mtandao pia uwe ni haki ya msingi ya kila mmoja wetu, na katiba iwe imeonyesha wazi huu mtandao utatumikaje. Lakini pili, tumekuwa tunaona kwenye mtandao kuna ucheleweshaji wa mambo. Unaenda unaambiwa mtandao haupo, control number haitoki, vitu kama hivyo. Sasa kama katiba yetu tunavyoenda kwenye hii teknolojia, sasa hivi kuna kitu kinaitwa AI, artificial intelligence. Tumeona mahakama inatumia hivi hii mifumo. Hivi kwenye katiba ya sasa ambayo tunayo, ambazo hizi zote mbili za nyuma hazijaongelea hii teknolojia kubwa ya sasa ambayo nchi yetu na nchi nyingine zinazoenda huko mbele kuanza kuzitumia. Ni vyema sasa, kwa sababu hizi zote zilikuwa zipo kimya na mchakato una muda mrefu, mimi ni mapendekezo yangu kwamba katiba ni sasa ndio tuanze sasa upya, tuweke vitu muhimu ambavyo mmojawapo nilivyovitaja ni kama hiyo ya haki ya kuwa na mtandao ambao unaotumika iwe ni haki ya msingi.